Hatima ya wabunge 9, swali lako ni zuri. Fanya maombi niwe spika. Alafu majibu wabunge 19 ni kuombe tufanye maombi nipite niwe spika. Halafu mengine hayo niulize nikishakuwa spika, kwa sababu siwezi kutamka mambo ya spika wakati mimi bado sijawa spika. Lakini na imani nikiwa spika hayo maswali yako yote nitayajibu bila wasiwasi.
Basi tuoneshe fomu kwa mara
Samahani bado mheshimiwa, kuna taarifa za habari ya Sukuma Gang. Je, hii kwako kuna uhusiano wowote na
Yaani issue ya Sukuma Gang na
Naomba uulize vizuri hilo swali.
Kuna taarifa ambazo zinasambaa habari ya kundi la Sukuma Gang, Sukuma Gang na wewe?
Nitafasiri vizuri maana sielewi hiyo Sukuma Gang ni nini.
Kuna kundi ambalo linafahamika la Sukuma Gang.
Mimi ni mbunge maarufu sana. Bahati nzuri natoka kanda ya Ziwa ambako ndo kunasemwa kuna kundi linaitwa Sukuma Gang. Na mimi ni kiongozi ninayeheshimika sana kwenye kanda ya Ziwa. Ukichukua kabila zote Tanzania, kabila ambayo haina majungu ni kanda ya Ziwa. Kabila ambayo haiwezi kutunza siri hata dakika 10 ya majungu ni kanda ya Ziwa. Sisi hatujawahi kukaa kikao chochote cha kujadili chochote katika hii nchi cha nje na utaratibu. Kwanza hayupo mkubwa wa kutuita kutuambia mambo ya kujadili mambo ya watu. Kila mtu ana kazi zake na ana mipango yake. Swala la Sukuma Gang hayo ni maneno ya mitandaoni. Ukiweza kunionyesha nani mhusika halisi wa Sukuma Gang, labda nitamtambua kuanzia leo. Lakini unawezaje kuondoa mimi Msukuma kwenye Sukuma Gang? Mimi kama mimi nasema silijui hilo Sukuma Gang liko wapi na wanakaa wapi, wanajadili nini, huyo Sukuma Gang anapita wapi. Kwa hiyo mimi naamini hilo ni kundi la chuki tu limetengeneza kuita Sukuma Gang. Hata ungesema kuna Kwere Gang, hata ungesema kuna nini, hayo ni makundi ya kinafiki ya mitandaoni. Kwa hiyo hakuna kitu kinaitwa Sukuma Gang katika kanda ya Ziwa.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya